Assalamu alaikum mpenzi mtazamaji wa Kapaka TV. Kwa majina naitwa Juma Isa, karibu tena kwenye kipindi chetu. Kama awali tumekuwa na season nyingi sana za kufanya darasa na Dr. Sulle, lengo ni kufikisha elimu kwa jamii. Lakini kumekuwa na mijadala mingi huko mitandaoni wakimjia juu Dr. Sulle kwamba anasema Qur'ani ndo imegundua sayansi na kugundua vingi vilivyopo sasa hivi duniani. Lakini ndugu zetu upande wa pili wa Kristo nao pia wamekuja juu na kusema hapana, sio Qur'ani bali ni Biblia. Kwani hiyo Qur'ani ilikuja baada ya Nabii Mtume Muhammad, lakini Yesu alikuja kabla ya Nabii Muhammad, maana Biblia ilikuja kabla yao. Kwa hiyo mjadala huu bwana tumeamua kuuleta tena kwake Dr. Sulle aweze kutufafanulia. Atupe darasa hapo. Dr. Sulle, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.
Naam, taarifa kama nilivyofikishia bwana, mjadala umekuwa ni mkubwa sana, watu wanahitaji elimu. Wanasema kwamba bwana Biblia ndo ya kwanza na ndio imegundua kila kitu.
Kuwa mkubwa na kuwa na elimu ni vitu viwili tofauti. Kwanza hiyo tufahamiane vizuri. Unaweza kuwa mkubwa lakini ukazidiwa elimu na mdogo.
Naam. Sahihi kabisa.
Kutangulia Biblia kuletwa duniani au kuletwa katika jamii hakuna maana kwamba ndiyo itakuwa inaizidi Qur'ani katika elimu. Hilo la kwanza. Lakini la pili, shida kubwa iliyopo, watu hawana elimu ya kutosha juu ya vitabu vya Mwenyezi Mungu na ujio wa manabii.
Sahihi. Sawa.
Kila nabii aliyeletwa duniani aliletwa kutokana na mahitaji ya zama husika.
Sahihi.
Nitataja wanne tu kwa mfano mdogo ili kila mmoja ajifunze kitu.
Ndio.
Musa amepewa Torati, lakini wakati Musa amekuja duniani wachawi walikuwa wengi.
Sana.
Kwa hiyo miujiza yake mingi ilikuwa ya kupambana na wachawi.
Sawa sawa.
Daudi amepewa Zaburi. Wakati amekuja duniani Wayahudi walikuwa katika mapigano ya kivita. Kwa hiyo miujiza yake mingi Daudi iliendana na mashindano na mapigano ya kivita. Ndio maana Daudi alikuwa anaweza kutengeneza mavazi ya chuma na silaha na vito vya thamani vimetengenezwa wakati wa Daudi.
Wa Daudi.
Yesu alikuja wakati wa elimu ya uponyaji, uganga na tiba.
Sawa sawa. Sawa.
Ndio maana miujiza na maajabu mengi ya Bwana Yesu yalitengenezwa katika mtindo huo pia.
Sawa.
Yeye akaponya, yeye akaponya wenye, akafufua. Miujiza yake ililetwa kwa wakati huo kulingana na mahitaji ya wakati.
Ya wakati.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndo nabii wa mwisho.
Hii kabisa.
Kwa hiyo vitu vyote walivyofanya mitume wa nyuma yeye kapewa, alafu akapewa cha ziada, yeye akawa miongoni mwa watu wanaofundisha sayansi na teknolojia, kwa sababu zama tulizonazo ni zama za sayansi na teknolojia.
Na teknolojia.
Qur'ani ina baadhi ya vitu imefundisha, Biblia haivijui hata kwa bahati mbaya.
Yaani kwenye Qur'ani, kwenye Biblia havipo.
Yaani akitokea mwanamme wa kujibu kupitia Biblia, mimi nampa milioni 200.
Du.
Havipo. Viko vitu ndani ya Qur'ani kwenye Biblia havitajwi. Alafu viko vitu Biblia haitambui, yani bubu haijui.
Haijui.
Yani imesema uongo. Biblia iko vitu vya kisayansi imesema uongo.
Sawa sawa.
Kwa mfano, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani katika sura ya 11 aya nambari 6. Sura ya 11 surati Hud aya nambari 6. Mwenyezi Mungu anasema baada a'udhu billahi minashaitani rajim, wa huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayami wa kana arshuhu 'ala al-ma'i. Mwenyezi Mungu anamwambia mtume na anawaambia Waislamu, wa huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda, yeye ndiye Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi, fi sitati ayami, katika nyakati sita. Wa kana arshuhu ala almai, na arshi ya Mwenyezi Mungu ilikuwa juu ya maji wakati anaumba. Hiyo ni Qur'ani sura ya 11 aya nambari 6. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaonyesha uwezo wake katika kuumba, na hiyo ni Qur'ani. Siku katika Qur'ani zimegawanywa kwa makundi matatu.
Kundi la kwanza ni siku ya kuchomoza na kuzama kwa jua. Siku ya pili ni siku ya uumbaji ambayo Mungu alitumia kuumba. Qur'ani ndiyo imefundisha, Biblia haisemi hiyo.
Haijasema hicho.
Alafu siku ya tatu Qur'ani imefundisha siku ya kisimamo, siku ya malipo, siku ya kiyama.
Siku ya kiyama.
Kwa hiyo Qur'ani ndio kitabu pekee kimetaja idadi ya siku kwa maana ya siku. Lugha nyingine Mwenyezi Mungu kuna maeneo kaitumia neno siku kulikopa ili kuturahisishia sisi kuelewa, lakini haina maana siku ya kuzama na kuchomoza kwa jua. Sasa ukitaka kuangalia na kuamini kwamba Biblia bado iko nyuma sana kwa elimu kuliko Qur'ani, tutasoma Mwanzo 1:1.
Qur'an. Sawa.
Na hii nataka nichukue Biblia niisome nisije nikaonekana nimetoa kichwani.
Waonyeshe kwanza waione kwenye kamera.
Hii ni Biblia hii.
Hiyo ni Biblia.
Hii ni Biblia takatifu hii. Unaweza kuizoom watu waione. Hii ni Biblia takatifu hii.
Ni Biblia takatifu. Sio akasema dokta bwana akaokota kitabu. Ni Biblia takatifu.
Hii hapa hii Biblia takatifu kabisa, na nakwenda kusoma na wewe chukua ya kwako hapo hapo nyumbani soma ili uone hiki ninachokisema ndicho au nimechomeka maneno.
Sawa sawa.
Naenda kusoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya ya kwanza na kuendelea. Hapo ndipo nataka nikaifundishe jamii kitu.
Sawa.
Mwanzo 1:1 inasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya vilindi vya maji. Roho ya Mungu ilitulia juu ya uso wa vilindi vya maji. Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona ya kuwa nuru ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana, akaita giza usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza. Pigia mstari maneno haya. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza.
Ikawa
Pigia mstari maneno haya. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza. Ili iwe jioni sharti kuwe nini?
kuwe na giza.
Giza linapatikanaje?
Maana yake jua kuzama.
Yes, ikawa asubuhi siku ya kwanza.
Kwanza
Ili iwe asubuhi sharti nini?
jua lizame na giza ichomoze jua.
Asubuhi. Kwa hiyo ikiwa jioni jua lilizama, ikawa asubuhi jua lilichomoza. Maana yake jioni lilizama, asubuhi likachomoza, ikawa siku ya kwanza, siku ya kwanza.
Asubuhi ya pili,
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza.
siku ya kwanza
Maana yake siku ya kwanza ilipatikana kwa jua kuzama na kuchomoza, si ndio maandiko yanavyosema? Sasa twende mbele, tunaenda aya ya 14. Nisikilizeni vizuri. 1 Mwanzo 14. Mungu akasema, na iwe anga katika anga la mbingu, ili ikatenge maji na mchana, ikatenge mchana na usiku, nayo ndiyo ikawe dalili, nayo ndiyo ikawe dalili, na maji ya mbinguni, no, ikawe dalili. Koja. Mungu akasema, na iwe mianga katika anga la mbingu, ili itenge kati ya mchana na usiku, nayo iwe ndiyo dalili, na maji na majira na siku na miaka, tena iwe ndiyo mianga, tena ndiyo mianga katika anga la mbingu itie nuru. Sawa sawa. Ngoja turudi juu kidogo hapa. Twende aya 9, tutaelewa vizuri hapa tukianzia aya 9. Mungu akasema, maji yaliyo chini ya mbingu yakakusanyike mahali pamoja, ili paonekane mahali pakavu. Ikawa hivyo. Mungu akapaita pale pakavu nchi, na kusanyiko la maji akaita bahari.
bahari
Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Mungu akasema, nchi na itoe majani, miche na uoto wa mbegu, na miti ya matunda na uzao wa matunda kwa jinsi yake, ambavyo mbegu zake zimo ndani yake juu ya nchi. Ikawa hivyo. Nchi ikatoa majani, miche, mbegu na kwa jinsi yake, na miti ya uzao wa matunda ambayo mbegu zake zimo ndani yake kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni njema. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tatu. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tatu.
ikawa
Mungu akasema na iwe mianga miwili, hapo aya 14, na iwe mianga miwili katika anga la mbingu, ili ikatenge kati ya mchana na usiku, nayo iwe ndiyo dalili ya majira na miaka.
Na
Sawa? Tena iwe ndivyo mianga katika anga la mbingu itie nuru juu ya nchi. Ikawa hivyo. Mungu akafanya mianga miwili, ule mkubwa uitwe mchana na ule mdogo uitwe usiku. Akafanya pia na nyota, Mungu akaziweka katika anga la mbingu, iwe juu ya mbingu. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya nne. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya nne.
siku ya nne,
Kwa hiyo mwanga wa usiku na mchana uliumbwa siku ya ngapi?
siku ya nne,
Ambako jua na mwezi viliumbwa siku ya ngapi?
siku ya kwanza
Siku ya nne. Hapa inaonyesha siku ya nne ndio Mungu anaumba mwanga wa jua mchana na mwanga wa giza wa mwezi usiku.
jua.
Maana yake kwa mujibu wa Biblia, jua na mwezi viliumbwa siku ya nne. Wakati kabla ya siku ya nne, siku ya kwanza Mungu alisema iwe nuru, ikawa nuru. Siku ya kwanza hiyo hiyo ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza. Swali nakuja, ikiwa siku ya kwanza ilikuwa jioni ikawa asubuhi siku ya kwanza, alafu jua limeumbwa siku ya nne, hii siku ya kwanza mpaka ya tatu, hiyo jioni na asubuhi ilipatikanaje na jua halijaumbwa? Au bado sijaeleweka? Nimeeleweka? Kwa mujibu wa maandiko, jua na mwezi vinaumbwa siku ya ngapi?
Siku ya nne
Ya nne. Lakini siku ya kwanza mpaka ya tatu Mungu anaumba, inakuwa jioni, inakuwa asubuhi, siku ya kwanza.
asubuhi, siku ya kwanza.
Swali inakuja, iliwezekanaje kupata siku ya kwanza wakati wa jua linazama na kuchomoza siku ya kwanza kabla jua halijaumbwa? Kwa sababu jua liliumbwa siku ya nne
Sasa hii siku ya kwanza, huu mwezi, yaani huu mwanga na giza vilipatikana vipi?
na jua, wakati hakuna jua wala mwezi. Hapa ni kuonyesha Biblia imechemka. Yaani kama unataka kufundisha habari ya Biblia juu ya sayansi, kwa mujibu wa maandiko ya Biblia imeshindwa sayansi. Manake waandishi wa Biblia wameshindwa kumanage sayansi ya uumbaji wa kuumbwa kwa ulimwengu ndani ya Biblia. Ndiyo maana unaanza mwanga, inaanza siku ya usiku na mchana kabla kinacholeta usiku na mchana akijaumbwa. Manake anazaliwa mtoto kabla ya mimba. Inawezekana kweli?
Haiwezekani.
Haiwezekani. Kwa hiyo kwa maneno haya, unapozungumzia sayansi ndani ya Qur'ani, sayansi ndani ya Biblia, eti ilipita Qur'ani, ilianza kwanza Biblia kueleza sayansi, alafu ndio ikazungumza Qur'ani, haya maneno ya uongo. La kwanza hilo. La pili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika sura 21 aya ya 10.